SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Andaa
Habarini za jioni wapendwa. Basi kwa majina ninaitwa Dr. Veronica Alexander Rafael. Mimi kwa sasa nitakuwa sina swali, ila tu nitataka niongee kitu ambacho ni cha machungu sana, na wenzetu wazungu wasema so sad. Utamaduni wetu tulijiwekea kwamba yani mtoto wa kulindwa zaidi ni mtoto wa kike, lakini hatukujua kwamba tuna mabomu hata yale ya Ukraine ni madogo. Yaani Ukraine wanapigwa na marisasi, lakini watoto wetu wanaolewa, wa kiume wanaoana, mtu wa kiume na kwa kiume. Nimewahi kuzungumzia, ilikuwa sehemu fulani Kongwa, kwa naenda kukagua nani hospitali hizi ndogo ndogo. Baada ya kufika pale nikakuta kijana wa form 1. Sasa huyu wa form 4 ndo kamfanya mke wake ili kwamba anapoenda kwenye foleni sasa kule boarding, anatakiwa sasa anamkingia chakula si cha nguvu, inabidi amkingie chakula anampelekea. Lakini akitoka pale yule dogo anaolewa. Kilichosababisha tunaonekana kwanza mtoto wa kike hawezi kusomeshwa, sisi tunabeba mimba bwana. Na hapa ashakumsi matusi, samanini, mimi daktari wa mionzi na pia ni mtaalamu wa afya ya akili. Kwa hiyo hapa nikisema hivi jamani, wazinzi ni wepi? Takuwa ni katanda umezaa. Mimi nimezaa. Haya dogo hapa ana mimba kazalisha. Huyu hana kosa. Unaona? Huyu anakuwa hana nini? Hana kosa. Utafiti wangu niliofanya mwenyewe kwenye NGO yangu, maana nimeshindwa kutaja NGO ili tu kwanza nisaidie, yani ili taifa letu linaenda wapi. Niliwachukia sana wazungu. Yaani wazungu niwachukia. Wanatuambia sisi mashoga mashoga. Nataka niwapeni mfano tu mmoja. Ninaongea kwa sababu hata mimi mwenyewe sina uhakika kwamba hili tutalitoaje kwenye nchi yetu sisi. Tumekuwa bize mno, tumekuwa wazungu sana kiasi kwamba hatujui mtoto wa kiume kalala wapi, kacheza wapi. Mimi ninadili na mtoto wa kike. Kwani umelala kwa bibi yako? Kwani umefanya nini? Haya, wakimkuta mwenye magazeti naye anasema jamani, aliyebakwa tena kabakwa. Yaani kabaka aliyebakwa. Unaona? Sasa kumbe wale wazungu walishaharibu maisha yao. Imekuja maprofesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ilikuwa mwaka juzi nafikiri. Tulikuwa tumeenda kwenye kufanya tathmini tuone watoto mashoga wako wangapi. Nilikuwa Misri. Jamani, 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 jamani. Mimi natamani yule mtoto wangu wa kiume niwe nalala naye. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu natamani niwe nalala naye, yani natamani nimpeleke shuleni nimrudishe. Yaani pale hotelini kwa tumekaa, wanaongea Kiarabu, kumbe hawajui mimi Kiarabu najua. Si kwamba sijui, mimi najua. Kulikuwa na watoto 50 ambao ni tayari wanaoana. Lakini aliyewafundisha ni huyo sijui shehe anafundisha ni madrasa. Inaitwa madrasa, wanaendaga chuo gani?
hivyo hivyo.
Mimi naongea hata kama ni padri au ni nani. Nilikaa Kongwa, kulikuwa na blaza alikuwa anaitwa Blaza Jojo. Kuna watoto wanaotumikia makanisani. Kama kuna Mkatoliki hapa mimi atanisamee. Najua ukiifahamu kweli itakuweka huru.
Mistranti.
Sasa jamani, mimi mwenyewe nimekaa nao hawa wazungu. Akija wao, mimi najua tunavyokumbatiana hivi ndio upendo. Kumbe labda yule kumbe anakupigia mahesabu, you never know. Sasa vitoto vile vitumishi vijanja vijanja vile, utakuta muda mwingi ndio vinakuwa vya mwisho, vinaambiwa vinahesabu nini? Sadaka. Kumbe pale jamaa afanya nini? Anapiga risasi anamaliza. Huyo mtoto akaenda kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wazazi wake ni profesa sijui mama nani nani, wao kwamba kuna mabinti wanalala nao. Yule ni sio malaika, mtoto anaweza kalala. Nashukuru tu Mungu kwamba mkurugenzi pale ana nafuu. Lakini huyu kijana sasa ambaye ni yupo, siwezi kumtaja jina. Yule baba alienda pale akaongea chuoni siku hiyo hakufundisha, akasema naombeni nikalale. Mtoto kampeleka Kenya, sijui ndio nini daycare. Mama anaenda kuchukua masters huko sijui Netherlands, yeye naye ndio hivyo ndege kwenda mbele. Mtoto kaanza kufanyiwa akiwa darasa la pili. Yaani afanyiwa nini? Mapenzi kinyume na maumbile. Amemaliza pale, kamaliza sijui darasa la Kenya ni madarasa mangapi? Madarasa 8. Wazee wana pesa ya kutosha, mtoto si mmoja tu, tupeleke Uganda. Akapelekwa Uganda. Uganda kule akakutana na wenyewe kama wao. Akapata bwana sasa ambaye wanategemea kuoana.
Sio mzungu, naongelea Mwafrika. Jamani, wale wazee sasa, mzee mtoto kasomea mambo ya social nini sijui. Mimi sio Mwingereza sana. Nafikiri ndio ustawi wa jamii aliyosomea. Amerudi sasa Tanzania. Chumbani kwake huko, sio dressing table, kila kitu namalizia huko huko. Kumbe wakati mwingine hata tukikutana kwenye vyuo vya uraiani tunabishana, unaweza ukajua huyu alikuwa na nani. Sasa mama mtu akakuta kuna yani dressing table imepambwa vizuri kweli, kama hayo tulivyoweka hivyo. Yaani mawigi, nini, kila kitu vya kike. Mama akasema hivi, jamani, huyu mtoto wetu amepata mwenzie. Mbona naona kule ndani kumependeza. Baba mtu akasema kama kampata tutamuona tu. Yule baba wamekaa wiki, mtoto tu anaomba gari, anaenda klabu nini, anarudi. Siku akasema hapana, ngoja nichukue taxi. Mbona hatuoni mtu anayekuja hapa hata kama ni usiku wa manane, tunajitahidi yani kulinda kwamba huyu mtoto inakuwaje. Yule mtoto akaenda siku ya Jumamosi, baba akakodi taxi, yeye anaendesha gari ya baba. Huyo huyo anakaribia kwenye pub, sijui ndio pub yes, zile sawa na kesha usiku. Akapaki gari bwana. Mzee naye yuko nyuma akakaa kwenye taxi. Mbona hashuki? Na amepanda peke yake. Kumbe anabadilisha zile nguo zake anazoingia nyumbani ni nyingine. Yaani kaweka wigi lake kaliweka vizuri, afu kavaa kigauni chake, pete nini, heleni. Ha. Yule baba akaangalia akasema, sasa wewe nani driver taxi, naomba chukua hii simu yangu mpige. Kampige picha afu utajua. Basi yule baba kweli akashuka kwa miguu akakaa na majirani, lakini alikunywa pombe nyingi sana. Yaani hakuwa anakunywa kwamba anajiridhisha, ila alikuwa tayari kisaikolojia hayuko vizuri. Ah, kijana akafika pale, jamani, mwa baby, mwa. Yesu wangu, yule baba akakaa chini. Anaongea, mimi namsikiliza. Alikaa chini akasema, ninachoona ni muujiza au na tapatapa? Dogo yule dereva taxi kapiga picha, yule dogo ameenda chooni, wanamuinamisha. Yaani yule anajifanya naye anaenda chooni kabisa.
Dakika moja.
Samahani, naomba mniongeze kidogo kwa sababu nikiongea ndo naondoka. Naomba ni sina nani, naomba tu ni yes, asante sana.
Mbili. Mbili, haya.
Akarudi nyumbani. Baba karudi nyumbani kalewa, yule kijana naye karudi kapaki zake gari kalala. Mtoto kesho yake akamuuliza. Sasa yule mama hakulala kabisa. Mume wangu, mbona umerudi umelewa sana? Kwani kuna shida gani? Sasa nimelewa, nitakwambia kesho. Kweli ile kesho ikafika. Kachukua simu, akasema muite mwanao. Yule kijana akaja akakaa tu, yani yuko happy. Mwanangu, hebu naomba shika hizi picha sio za kwako hizi. Akasema ha, nyinyi wazazi wangu mnachekesha kweli. Mimi mmenipeleka kule kwa mnafikiri kwa natumika nini? Niko darasa la pili nafanyiwa huu mchezo, nikajua labda ndo utamaduni. Sasa hivi na mume wangu atakuja kujitambulisha na nioa. Hapo nani wa kulaumiwa? Dr. Katanda, hapo nani wa kulaumiwa?
System.
Wewe unajua pale BOT sasa hivi kuna vijana kama sita wanatafuta wanaume pale nyuma pale Royo. Hapa Royo tulipo hapa. Mimi mtoto akijiweni, ila sitaki kuwataja, nitapiga picha and then tujua sisi tufanyaje. Sasa watoto wa kike acheni wazae kama Magufuli alivyosema. Ila watoto wa kiume naombeni mniambie hivi tunatokaje? Tuna mabomu mengi sana sana. Akaambia mimi nakuja naolewa. Hivi tutafanyaje? Hapo nasema hao wazungu wanakaribisha mashoga. Sisi ndio chanzo. Huyu ndio unapeleka mtoto boarding jamani, inatokea wapi? Ndio shughuli zinazofanyika. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana Dr. Alexander kwa kushare experience. Hebu tumwa
SAVP TV, pamoja katika ukweli.